Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la bonanza hili ni kushajisha vijana kukitumia kituo, kwa sababu katika shehia zetu kuna vijana wetu ambao hawana uelewa na kituo hiki cha Magirisi. Kituo kimetoa huduma hii kwa sababu vijana wanatakiwa kukitumia kupata huduma pamoja na kukitangaza kituo chetu kwa wanaohitaji.
Niungane pia kuwapongeza na kuwashukuru wale wataalamu wetu wa afya, kwanza kwa kujitolea kufanya kazi hii ya kuwapatia vijana huduma rafiki, na sio kujitolea tu, na kuweza kutoa huduma rafiki ambayo kweli ni rafiki kwa vijana wetu, kwa sababu kitu cha msingi sana, huduma zipo, lakini zile huduma rafiki ndicho ambacho mara nyingi inakuwa ni changamoto. Nimepata nafasi ya kutembelea kituo kizuri sana na kina huduma nyingi sana nzuri sana. Mimi mwenyewe binafsi nyingine nilikuwa sizijui. Kwa hiyo unakuta kwamba naamini huduma hizi zikitangazwa vizuri na wananchi wakikubali vizuri, basi hichi kituo kitakuwa kitatumika vizuri sana na kitasaidia watu wengi sana. Nimeona kwamba katika kutembelea pale kuna huduma nyingi za vijana, kuna michezo ya vijana ambayo kera mzipo na TV kubwa sana ipo pale ambayo tayari wamewekewa vijana ili waweze kujiburudisha pale wanapokwenda kupata huduma. Kwa hiyo bado sisi kama serikali kupitia wizara yangu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, hususan idara ya maendeleo ya vijana, tunasema kwamba bado tutashirikiana na wenzetu wa kituo kuhakikisha tunakiimarisha kile kituo na kinabeba ile dhana ya kwamba kituo hichi ni huduma rafiki kwa vijana na kiweze kuwa ni kituo ambacho chenye tija na kitakachoweza kuwavutia vijana wengi zaidi. Tumeona pia katika swala jingine, tumeona kwamba kuna changamoto mbalimbali. La kwanza swala zima la kompyuta, lakini la pili tumeona printer. Nafikiria pia tuna swala zima la wale vijana wetu ambao wanashiriki katika kujitolea katika vituo vyetu hivi. Sio kituo hichi tu, lakini na vituo vingine pia wanashiriki, lakini changamoto kubwa unafika wakati wanakuta hawana hata ile pesa ya usafiri. Mimi niseme tu kwanza, katika kulitatua swala hilo, idara yangu ya maendeleo ya vijana kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itafanya kikao maalumu kwa hawa vijana wote ambao wa vituo vyote vya huduma rafiki kwa upande wa Unguja, na itafanya hivyo hivyo kwa upande wa Pemba, tuweze kukaa pamoja kujadiliana na kuangalia ni miundombinu ipi tutaitengeneza ili kuhakikisha tuweze kuwasaidia na iwe ni miundombinu ambayo endelevu. Lakini katika suala zima la kompyuta na printer, kwa kuwa nasema kwamba ng'ombe mzima ameliwa, amebakishwa mkia tu, Idara ya maendeleo ya vijana kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita inachukua swala hili zima la kompyuta na printer, na tunakuahidini kwamba hichi tutatoa sisi kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Tumepata bahati ya kufunguliwa hichi kituo cha huduma rafiki kwa vijana. Natumai ni nafasi kubwa ambayo wamepatiwa vijana ili kushajihisha wao na wengine kuja kuzitumia huduma hizi, kwa sababu kuna walio wingi ambao huduma hizi hazijawafikia. Kwa hiyo sisi tumebahatika kupatiwa huduma hizi, kwa hiyo nawashajihisha vijana waje kwa wingi, waitane, waambiane kabisa kwamba kuna huduma zimefunguliwa na hii ni fursa ya kipekee ambayo wamepatiwa katika vijana wa eneo hili Meli Nne, Taveta na maeneo mengine. Kwa hiyo natoa wito kwa wanajamii, si wa hapa tu, hata wa maeneo jirani kama Mambo Sasa, Pangawe, tunawakaribisha kuja kupata huduma. Tunatoa huduma za uzazi wa mpango, tunatoa huduma zote za afya kwa vijana, ikiwemo kupima VVU, ushauri nasaha, elimu kuhusu kujamiana na madhara yake. Vile vile tunatoa ushauri nasaha kwa vijana ambao wameathirika kisaikolojia, aidha kwa msongo wa mawazo ama tuseme kama kijana amebakwa, amepoteza matumaini ya maisha, pia tunarejesha imani zao kwa kuwapa ushauri nasaha.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.